Hai bana, mambo vipi? Karibu sana kwenye Ngale Sports, na leo tuendelee kuliangalia dirisha la usajili, ikiwa zimesalia siku chache sana dirisha kufungwa. Kuna mengi ya kuyazungumzia haswa kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Simba tuliwashuhudia jana wakimshusha Anicet Oura ambaye siku zilizopita hapa kwenye Ngale Sports tumeshamzungumzia, tumesha mchambua kwa kina kwamba yeye ni nani, anaweza kufanya nini, Simba atanufaika naye vipi, ametoka wapi na ana hali gani, tumeshamchambua. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Ngale Sports. Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo. Sasa leo tuzungumzie usajili wa mwisho wa Simba kwenye dirisha hili dogo. Simba wametambulisha wachezaji wengi, lakini bado mchezaji mmoja, na huyu si mwingine ni Ino Jospin Loemba, maarufu kama Jospin Loemba ama Loemba, watu wengi wamezoea kumuita hivyo. Tumwangalie yeye ni nani, anakwenda kuongeza nini, lakini pia Simba anakwenda kunufaika naye vipi. Ino Jospin Loemba ni mchezaji ambaye ni swala la muda kutambulishwa ndani ya kikosi cha Simba. Sawa. Loemba kwanza ni raia wa Jamhuri ya Kongo. Hapa tunaizungumzia Congo Brazzaville. Watu wengi wamezoea kuiita hivyo Congo Brazzaville, ambayo hii sasa sio ile ya kina Mayele, ya kina Henock Inonga. Ile kina Inonga na kina Mayele inaitwa DRC. Kwa hiyo hii ni Jamhuri ya Kongo yenye mji mkuu wake Brazzaville, ndiko ambako anatokea Jospin Loemba ama Ino Jospin Loemba. Ni nyota ambaye tumemuona mara kadhaa akicheza na amekuwa na wakati mzuri kwenye timu mbalimbali ambazo amepita. Anacheza Amina na miaka 22 kwa sasa tunavyozungumza, amezaliwa mwaka 2004. Kwa mwaka 2026 anatimiza miaka 22. Ni nyota ambaye bado mdogo, anaweza kujifunza sana ama anaweza kufanya makosa mengi ya kuendelea kujifunza. Nafasi ambayo anacheza ni kiungo mshambuliaji namba 10 pale katikati nyuma mshambuliaji, anaweza ama anamudu kucheza katika hilo eneo. Tumezoea kuona viungo wengi washambuliaji wakitokea pembeni na wengine wakicheza pale kati. Kuna wengine ambao wanamudu kucheza katikati na pembeni, lakini huyu main ama position yake mama ni eneo la namba 10 nyuma ya mshambuliaji, ama ukitaka kupe kitu kizuri umweke nyuma ya mshambuliaji ama sambamba na huyo mshambuliaji kama mshambuliaji wa pili. Ino Jospin Loemba, kijana mwenye umri wa miaka 22, anatajwa kwenda kujiunga katika viunga vya Msimbazi. Amepita katika timu mbalimbali ndani ya nchi yake ya Congo Brazzaville. Tumeshuhudia akipita Talangai FC kule DRC, amepita AS Otoho kwa maana ya Otoho d'Oyo maarufu kwa jina hilo amepita na baadaye tukamshuhudia akicheza pia Interclub ya huko huko DRC na baadaye tukamuona akitimkia kule nchini Cameroon ambako alicheza chini timu ya Colombe Sportive ambayo ndo alikuwa na wakati bora sana kwa msimu uliopita wakati Colombe akichukua ubingwa wa ligi kuu ya kule Cameroon. Huyo ndiyo Jospin Loemba. Awali ilionekana ni chaguo la kocha Dimitar Pantev ambaye yule jamaa mwenye matatu ndio kocha ambaye alikuwa anatajwa sana kuhitaji huduma ya Jospin Loemba kwa sababu amewahi kuifundisha ligi ya Cameroon na akasikia habari zake. Huenda ilikuwa ni nguvu kubwa sana ushawishi anaitumia yeye kwamba njoo nitakutumia kwa kile ambacho labda ameambiwa na watu ambao wako kule nchini Cameroon, lakini mambo hayakuwa mazuri. Dimitar Pantev akafukuzwa kwenye viunga vya Simba. Ni moja ya usajili ambao inawezekana unatazama kama unakwenda kutibu tatizo kubwa sana katika eneo la kushambulia, na ndio maana ametajwa kwa kipindi kirefu, kwa muda mrefu, na hatimaye tunakwenda kuwashuhudia Simba wakimtambulisha. Okay, Loemba anakwenda kucheza kama namba 10 pale pale katikati, ilhali kwa kikosi cha Simba kwa sasa kwa nyota wengi ambao wametambulishwa kama mawinga wa pembeni. Ametambulishwa Libasse Gueye wa Senegal, ametambulishwa Anicet Oura wa Ivory Coast, Tumemshuhudia hapo, lakini pia katika eneo la namba 10 ameingia Clatous Chama ambaye yeye ni wale namba 10 ambaye anacheza kutokea pembeni kuingia katikati kama ambavyo tulikuwa tunamshuhudia kwenye zile nyakati ambazo Simba alikuwa bora sana kipindi ambacho Chama yupo na baadhi ya nyota wengine kina Miquissone labda na nyota wengine. Kwa hiyo ni eneo ambalo anacheza la ndani pale katikati ambalo mwathirika mkubwa angekuwa ni Jean Charles Ahoua ambaye tayari ameshaondoka ameelekea kule CR Belouizdad Algeria, lakini pia mwathirika mwingine wa kwanza wa pili angekuwa ni Joshua Mutale Budo ambaye taarifa zinasema kwamba ashatolewa kwa mkopo. Taarifa za mwanzo kwa zinasema apelekwa polisi ya Kenya, lakini bado hakuna utambulisho wote ambao umefanyika, lakini pia haonekani kuendelea kuwepo kwenye kikosi cha Simba. Na mchezaji mwingine ambaye anakwenda kuathirika kwa ujio wa Loemba ni Neo Maema ambaye alisajiliwa kutokea kule Afrika Kusini kwa dirisha kubwa la msimu huu. Ukitazama hawa majina matatu ambayo nimeyataja kwa maana ya Ahoua, Maema pamoja na Joshua Mutale, hao wote wamekuwa wakicheza katika hilo eneo, lakini pia hata Awesu Awesu ambaye tayari ashatolewa kwa mkopo kwenda Polisi ya Kenya. Nadhani ni moja ya eneo ambalo Simba wameamua kutoa wachezaji wengi ili kuingiza quality mbili ambazo zinaweza kwenda kushindana katika hilo eneo na kutoa kilicho bora. Hapa namzungumzia uwepo wa Clatous Chama, lakini pia uwepo wa huyo ama ingizo la huyo Ino Jospin Loemba katika eneo la namba 10. Ni mzuri kwenye ubunifu kwa maana kucreate nafasi, lakini pia anafunga kwenye matumizi ya miguu. Zipo klipu ambazo zinamuonyesha akitumia miguu yote miwili kwa maana kushoto kupiga ikiwa mbali, lakini pia kulia akipiga kutokea mbali na mguu wake mama, ama katika hayo mazingira unaweza kusema anaweza kuisaidia Simba kwenye mazingira magumu pasi na kujali mguu wake mama ama mguu wake wenye nguvu ni upi, kutokana na hicho ambacho tunakitazama hapa kwa Jospin Loemba. Ni nyota ambaye anakwenda kuongeza challenge kubwa sana. Kesi ni kwamba kocha wa sasa Steve Barker anamtazamaje Jospin Loemba, lakini pia atakwenda kutumia vipi namba 10 hao watatu ambao wapo mpaka sasa, kwa maana ya Neo Maema, Clatous Chama pamoja na Ino Jospin Loemba katika eneo la viungo wale ambao wanatokea katikati nyuma ya mshambuliaji. Eneo lingine ni eneo la kushambulia kwa 100%. Kama ameondoka tayari Mukwala Steven Desse ambaye imefanya Simba kusalia na washambuliaji wawili ambao ni Selemani Mwalimu pamoja na Jonathan Sowah. Huenda akamlazimisha Ino Jospin Loemba kucheza hapo kwenye eneo la kushambulia kama mshambuliaji wa uongo, kwa sababu ana hizo attribute ama na hivyo vitu ambavyo vinaweza kumfanya akawa bora katika eneo la kushambulia kwa nafasi ambayo amekuwa akicheza hapo kabla, lakini pia kulingana na aina ya viungo wengine ambao wameingia kwenye timu. Ukitazama bado unaona Simba walikuwa nafasi ya kuongeza striker ambaye yeye umemuingiza kama mchezaji ambaye anaweza kucheza kama mshambuliaji wa pili kwenye hilo eneo, anaweza akaenda kuwanufaisha na kufuta pengine kile kilio ambacho yuko nacho. Ana uwezo wa kufunga, ana uwezo wa kupota mpira, lakini pia ana uwezo wa kupiga akiwa mbali, japo anacheza hapo eneo la kiungo katikati ama nyuma mshambuliaji kuliko kutokea zaidi pembeni kama winga wengine ambao wametambulishwa kina Aura labda kina Alibase Gueye ama kina Elie Mpanzu, kina Kibu Denis, ni tofauti na yeye vile ambavyo anacheza. Yeye anahudumia zile eneo la katikati ya uwanja na anaonekana kumudu zaidi katika hilo eneo. Ni ingizo ambalo nasema kwa Simba inakwenda kuongeza challenge kwa nyota wengine kwa umri wake, kwa maana miaka 22, ni nyota ambaye anaweza kwenda kuongeza kitu kikubwa katika eneo la mwisho kama hatohitaji muda wa kutosha kutaka kudeliver kile ambacho yuko nacho. Huyu ni bingwa wa ligi kuu ya Kamerun msimu uliopita, lakini pia amepita katika timu mbalimbali kama ambavyo nilikwambia pale awali, ikiwemo timu hizo za Interclub ya kule Kongo, lakini pia Otoho d'Oyo amekuwa na wakati mzuri pia kwenye hizo timu mbalimbali ambazo amecheza, na ni dhahiri huenda tukamshuhudia akiwaka ama akiwa na wakati bora kwenye viunga vya wekundu wa Msimbazi. Kwa taarifa nyingine nyingi za usajili, lakini pia na wasifu wa wachezaji mbalimbali, nikwambie tu usisahau kusubscribe, yani kubonyeza alama ya kengele Kwenye hii page ya Ngale Sports kama bado hujafanya hivyo. Na kama umeshafanya hivyo, basi waambie wenzio kwamba huku Salama Ngale anachambua, msisahau kubonyeza alama ya kengele ili mambo yaende mswano kabisa. Hii ni Ngale Sports, go and subscribe now.